Mwokozi ushuke, ushughulikae na maisha yangu, unipe faraja yako ya mbingu, nikae miguuni pako. Unipe faraja yako ya mbingu, nikae miguuni pako. Ndipo nikuitapo Mwokozi ushuke, ushughulikae na maisha yangu, unipe faraja yako ya mbingu, nikae miguuni pako. Unipe faraja yako ya mbingu, nikae miguuni pako. Peke yangu siwezi, unitie nguvu na kuhitaji kila saa. Moyo wangu umelemewa na majonzi, na kuhitaji Bwana wangu. Peke yangu siwezi, unitie nguvu na kuhitaji kila saa. Moyo wangu umelemewa na majonzi, na kuhitaji Bwana wangu. Ndipo nikuitapo Mwokozi ushuke, ushughulikae na maisha yangu, unipe faraja yako ya mbingu, nikae miguuni pako. Unipe faraja yako ya mbingu, nikae miguuni pako. Ndipo nikuitapo Mwokozi ushuke, ushughulikae na maisha yangu, unipe faraja yako ya mbingu, nikae miguuni pako. Unipe faraja yako ya mbingu, nikae miguuni pako. Ninapopata tabu, njia ijapoparuza, majaribu kote kote ni giza, hata mateso makali kilindini mwa giza, kwa neema yako Bwana nipe faraja yako. Ninapopata tabu, njia ijapoparuza, majaribu kote kote ni giza, hata mateso makali kilindini mwa giza, kwa neema yako Bwana nipe faraja yako. Ndipo nikuitapo Mwokozi ushuke, ushughulikae na maisha yangu, unipe faraja yako ya mbingu, nikae miguuni pako. Unipe faraja yako ya mbingu, nikae miguuni pako. Ndipo nikuitapo Mwokozi ushuke, ushughulikae na maisha yangu, unipe faraja yako ya mbingu, Ndipo nikuitapo Mwokozi ushuke, ushughulikae na maisha yangu, unipe faraja yako ya mbingu, nikae miguuni pako. Unipe faraja yako ya mbingu, nikae miguuni pako.
Basi imefika wakati ule tunaenda kusikia sauti kutoka mbinguni kupitia kwa mtumishi Joelrum Kilonzo. Wangapi pamoja nami tunamkaribisha aweze kunena pamoja nasi? Karibu mtumishi wa Mungu.
1 2 1 2. Okay, asante. Naomba niwasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiene hewani. Haleluya. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na siku zote. Asante. Tunashukuru kwa sababu ya neema za Mwenyezi Mungu na kwa sababu ya kuona ni vema tukusanyike tena siku ya leo, siku yake ya Sabato yake takatifu. Na tunashukuru kwa sababu kila mmoja wetu amesikia sauti yake Mungu ikimwambia ya kwamba jioni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele ya Muumba wetu aliyetuumba, kwa kuwa sisi tuko ndo malisho yake, naye ni baba yetu. Kitabu cha Zaburi 95 na mstari wake ni wa 6. Wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali na tuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo kwa siku ile inakaribia. Kitabu cha Ibrania 10 na mstari wa 25. Mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu. Msifanye kazi ya namna yote, ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote. Kwa hivyo Mungu ametuagiza na ili kwamba siku ya saba tukusanyike kwa ajili ya kumwabudu. Na Mungu amesema ni vizuri tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine, kwa maana kuna watu walio na desturi ya kutokusanyika kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Na wakati tunakusanyika, tunakusanyika ili tuzidi kuonyana kwa kadri tunaona ya kwamba siku ya Bwana imekaribia. Na Bwana akatuambia kazi ndio tutafanya kwa siku sita, lakini siku ya saba ndio sabato ya kustarehe kabisa, yaani kupumzika kabisa, na itakuwa kusanyiko takatifu. Msifanye kazi ya namna yote, ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote. Hata ukienda Marekani, ukienda Ukambani, ukienda Ujaluoni, ukienda Kisii, kila mahali ukienda mpaka London, ni sabato ya Bwana katika makao yenu yote. Hata katika kikao chochote ambacho utaenda, utakumbuka ya kwamba siku ya saba ni sabato ya Bwana. Walawi 23:3 inasema hivyo. Na hivyo nashukuru kwa ajili ya Mungu kunipa nafasi kusimama mbele yenu na ili kwamba nitamke neno lake. Si kwamba mimi ni mwema kualiko, bali ni kwa neema za Mungu na rehema zake akaona ni vema nisimame mbele yenu mchana wa leo. Kila mmoja wetu tunahitaji rehema na neema za Mungu, maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na karama na maandiko yanasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Lakini karama ya Mungu ni uzima milele katika nani? Katika Kristo Yesu. Kwa hivyo tunamhitaji Yesu katika maisha yetu, na ili kwamba tupate msamaha wa dhambi zetu. Nashukuru kwa ajili ya wanakwaya ambao wamesema, wameimba wimbo ya kwamba kwa kweli sisi tunahitaji nguvu za Mungu. Mungu awabariki na neema ya Mungu izidi kuwatosha. Na nimeona mkiwa mnapendeza, mko smart, mavazi ya kupendeza, mavazi ya adabu. Kama mngekuwa mnavaa hivyo siku zote ingekuwa vema, na Mungu angewabariki sana.
na watu wangeona kweli hawa si sawa na ulimwengu vile unavaa. Na Mungu azidi kuwasaidia na ili kwamba muone jambo hilo likiwa linafaa. Maana mtu aliyekuona umevaa hivyo alisema kweli huyu ni Mkristo kwa mavazi tu peke yake, maana mavazi inahubiri. Lakini nataka tuombe ili kisha tuweze kuanza. Lakini kabla sijaomba, kwa majina ni Joelrum Mutisya. Joelrum Mutisya, babangu ni Kilonzo. Nimebarikiwa na mke anaitwa Mary Nyambura. Mary Nyambura ndiye mke wangu. Nimebarikiwa na watoto wawili, Ruth Mwikali na mtoto wa pili anaitwa Methusela Kilonzo. Ukitaka kuniita Baba Ruth, sawa. Ukitaka kuniita Baba Methusela, sawa. Ukitaka kuniita Joelrum Mutisya, sawa. Ukitaka kuniita Mr. Kilonzo, sawa. Na hivyo ningependa tuombe ili tuweze kuanza, maana natumai tulisikia, kila mmoja alisikia ninatoka wapi, si ndio? Natoka wapi? Natoka kanisa linaitwa Sunshine SDA Church, district inaitwa Mwangaza, Mwangaza District kule Kayole. Na kweli kwa sababu district inaitwa Mwangaza, kule kuna mwangaza. Lakini Mwangaza kanisa ambayo naenda ni Sunshine, kwa hivyo kuna mwangaza wa miale ya jua. Lakini Yesu ndiye jua la nini? La haki. Christ is the Son of righteousness. Kwa hivyo Yesu ndiye jua la haki. Kwa hivyo tunamtumaini yeye ya kwamba atatuangazia hata mchana wa leo. Ningependa tuombe kisha tuanze mafundisho mchana wa leo, maana muda umeenda sana. Ukiangalia saa yako utapata ni saa 7 zinaelekea. Kwa hivyo nahofia sana. Tuombe. Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Ninakushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo umetujalia na ili kwamba tuweze kusikia ukinena pamoja nasi. Mimi natumika tu kama chombo na naomba nitumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, maana singependa ninene yaliyo mapenzi yangu, bali ningependa Bwana ukanitumie, ukanene kupitia kwangu, ukanene yaliyo mapenzi yako. Ukinena na kila mmoja wetu, nami ukanene pamoja nami, maana hata mimi nakuhitaji na nahitaji sauti yako. Neema yako ikatoshe kila moja, ukatuonye, ukatukemee na ukapate kuturudi. Maana unasema wote ni wapendao na wakemea na kuwarudi. Basi ukatubu, unataka na ili kwamba tukapate kutubu na kurejea baada ya kutuonya. Neema yako itutoshe tunapoanza hadi tamati, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amina. Basi wapendwa, ninashukuru kwa sababu ya matumaini makubwa kwa Wakristo. Na matumaini yale yaliyo makubwa ya Wakristo ni kwamba Yesu baada ya kufa msalabani, natumaini kuna msomaji yuko wapi? Haya, barikiwa. Na matumaini tuliyo nayo makuu ni kwamba Yesu baada ya kufa kwake msalabani na kuzikwa na kufufuka na kupaa kwenda mbinguni, tuko na matumaini ya kwamba alituahidi ya kwamba atarudi tena. Kitabu ni cha Yohana 14 na ukianzia mstari wake ni wa kwanza, Yesu akasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, na kama sivyo nangaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka mstari wake wa 3. Kwa hiyo Yesu alienda kutuandalia makao, na baada ya kwenda kutuandalia makao, Yesu alisema atarudi tena. Nasikia nikana kwamba hiyo sauti inanyonga kiasi. Alisema alienda kutuandalia makao, na baada ya kutuandalia atakuja tena ili atukaribishe kwake, ili alipo yeye nasi tuweze kuwa pamoja naye. Kwa hivyo Yesu angependa tuweze kuwa naye katika makao ya milele alienda kutuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu alienda kutuandalia makao, Na baada ya kwenda na kutuandalia makao, Yesu huyo, maandiko yanatuambia makao ambayo alienda kutuandalia, hata labda ingia katika masikio yako. Wakorintho wa kwanza 2:9. Wakorintho wa kwanza msemaji 2 na mstari wake ni wa 9 msemaji. Wakorintho wa kwanza 2 na mstari wake ni wa 9 msemaji.
Biblia inasema, kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 2 mstari wa 9.
Iseme 2. Haya, endelea.
Lakini kama ilivyoandikwa,
Maandiko yanasema kama ilivyoandikwa.
mambo ambayo jicho halikuyaona
Maandiko yanasema mambo ambayo jicho alikuyaona
wala sikio halikuyasikia
wala sikio lako alikuyasikia,
wala hayakuingia katika moyo ya mwanadamu,
na bado haijaingia katika mioyo ya wanadamu. Endelea kusoma.
mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Alienda kuandalia wampendao. Kwa hiyo Mungu alienda kutuandalia makao, na mambo ambayo alienda kutuandalia Mungu ni mambo ambayo wameandaliwa wale wanaompenda Mungu. Wanaompenda Mungu ndio alienda kuandaliwa. Kwa hiyo ni mambo ya ajabu ambayo Mungu alienda kutuandalia. Na tunajua kwamba wanaompenda Mungu, Yohana 14 na mstari wake wa 15, maandiko yanasema Yesu akasema, mkinipenda mtazishika nini? Amri zangu. Ukisoma Yohana wa kwanza 5 na mstari wake wa 3, 1 John chapter 5 and verse 3. Yohana wa kwanza 5 na mstari wake wa 3, maandiko yanatuambia ya kwamba
Maandiko yanasema kwamba kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu,
maandiko yanasema huko ndiko kumpenda Mungu,
kwamba tuzishike amri zake,
ya kwamba tuzishike amri zake wala
wala amri zake si nzito.
si. Asante. Kwa hivyo amri za Mungu si ngumu. Ni sisi wanadamu tunaweza fikiria kwamba ni ngumu, lakini maandiko yanasema amri zake Mungu si nzito, na kama tutampenda yeye tutashika amri zake, tutashika amri zake na tutashika kwa uweza wetu. Hata zinaposemekana si ngumu, hatuwezi kuzishika kwa nguvu zetu, maana hata Paulo alisema ya kwamba nayaweza yote katika Kristo Yesu anitiaye nguvu. Kwa hivyo ni Yesu ndiye aliye na uwezo wa kutuwezesha na ili tuzishike. Ndio maana Yohana Injili 1 na mstari wake wa 10 inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika nini? Wana wa Mungu. Kwa hiyo ili tufanyike watu wana wa Mungu tunahitajika na ili kwamba tukubali Yesu ndani ya mioyo yetu, na Yesu atatuwezesha. Atatupa nini? Uwezo wa kushika amri za nani? Za Mungu. Maana hata Sabato peke yake unaweza amka asubuhi siku ya Sabato uone kazi ambayo uliitiwa, uone ni hasara kuja kanisani. Uone biashara ambayo uko nayo, uone nikikosa kufungua leo ni hasara kubwa kwangu. Kwa hivyo inahitaji kujinyima, si jambo la kawaida na si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inahitaji Yesu awe ndani ya moyo wako, na ili kwamba uone biashara yako si ya maana sana kuliko nini? Kuliko ibada yake ya siku gani? Ya Sabato. Inahitaji kujinyima, inahitaji kujinyima kukubwa, ili uheshimu wazazi wako hata wakiwa namna gani. Inahitaji neema za Mungu, inahitaji Yesu awe ndani ya moyo wako. Lakini wapendwa, Yesu aliyesema alienda kutuandalia makao, kisha atarudi tena. Huyu Yesu alipeana ishara zote za kuonyesha kwamba anarudi mara ya pili. Nataka uangalie mwenzako sana, uhakikisha kuna kalamu, karatasi ama kitabu mahali pa kuandika, daftari, na pia kuna Biblia. Hebu angalia mwenzako kama ako hivyo, na kama hayuko hivyo, ni vizuri mwenzako mwambie siku nyingine akuja na Biblia, mahali pa kuandika na kalamu. Tuko katika shule ya nani? Ya Yesu. Tuko darasa la nani? La Kristo Yesu. Na sisi tunaitwa nani? Wanafunzi wa Yesu. Si ni kweli? Mwanafunzi kwa kawaida anakuwa na daftari, anakuwa na kalamu na anakuwa na textbook. Si ni kweli? Ndiyo. Na kwa sababu sisi tunakubali kuwa wanafunzi wa Yesu, tutafute sana tukisoma Biblia, hakikisha Biblia yako umeenda kuchunguza. Tuwe kama watu wa nini? Wa Berea. Andika mafungu, enda ukachunguza nyumbani. Kama una haraka kufungua tunaposoma, andika, Enda ukakonfirm kama vile mhubiri alikuwa anasema kama ni kweli, na kama mhubiri alisema uongo, basi usifuate uongo, kubali nini? Ukweli. Maandiko anasema watakase kule kweli, neno lako ndio uongo haututakazi. Kwa hivyo kama unataka uongo na unataka kuambiwa uongo, uongo haufanyi nini? Hautakazi. Ni ukweli ndio unatakaza, kweli ndio inatakaza. Na nini ambacho ni kweli? Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ati nini kinatakaza? Neno la Mungu. Neno la Mungu ndio lenye kutakaza. Ndio maana tunasoma neno na neno peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Neno na neno peke yake. Neno lolote litoke kinywani mwangu ambalo lijatokana na la Mungu, ilo usichukue, wachana nalo. Hilo ni la Mutisya. Chukua la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wachana neno la Mutisya kabisa, chukua neno la Mungu. Na hivyo wapendwa, Yesu aliposema alienda kutuandalia makao, Ufunuo 1 na mstari wake ni wa 7, maandiko yanasema tazama yuaja na mawingu na kila nini? Kila jicho litamuona, kila jicho litamuona. Kwa hivyo hakuji kwa siri, kila jicho litafanya nini? Litamuona. Na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza. Na amina. Kwa hivyo kabila zote za dunia zitafanya nini? Zitaomboleza wakati Yesu anarudi mara ya ngapi? Ni kabila moja tu peke yake haitaomboleza. Kabila zote za dunia zitaomboleza, kabila moja haitaomboleza. Unajua ni kabila gani? Wajaluo wataomboleza. Hiyo ni kabila ya dunia tu. Wakamba na kamuti yao wataomboleza. Wajaluo na kutupa mawe yao wataomboleza. Wakisii na kukimbia usiku wataomboleza. Sikudanganyi. Maandiko anasema kabila zote, Wameru na hasira zao wataomboleza. Maandiko anasema kabila zote za dunia watafanya nini? Wataomboleza. Ndiyo, wataomboleza. Ni kabila moja peke yake itaomboleza, si ya dunia hii, ni ya wapi? Ya mbinguni. Kabila ya mbinguni peke yake, kabila la Kristo, kabila la mbinguni, watu walio tayari kuunganika na Yesu wanaporudi mara ya pili, hao ndio wataomboleza peke yao. Kabila zote za dunia zitafanya nini? Kwa hiyo Ukamba wako achana nayo, Ukisii yako achana nayo, Ujaluo yako achana nayo, Ukalenjini yako wachana nayo, Umeru yako wachana nayo. Kubali kabila moja la Kristo, kabila ambalo linajengwa na misingi yake inajengwa katika Biblia, tamaduni zake ni katika Biblia. Mambo ya kuchapa watu ambao wamekufa wachana nayo. Ati Omondi amekataa kwenda nyumbani, hiyo wachana nayo. Hiyo ni Wajaluo, wachana nayo. Ama Waluhya huko, wachana nayo. Kubali tamaduni ya Kristo Yesu imeelekezwa wapi? Katika Biblia. Mambo ya kuamini ati babu yako alikufa kitambo anaweza kutokea usiku aongee na wewe, hiyo achana nayo. Wacha kuamini hivyo ili shetani asijitukuze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kabila moja itaomboleza. Gani? La Wakristo. Moja la mbinguni. Za dunia hii zote zitaomboleza. Mzee, zitaomboleza. Na ukisoma Ufunuo 22 na mstari wake ni wa 20, umefika msomaji? Ufunuo 22 na mstari wake ni wa 20, Yesu aliyesema alienda kutuandalia makao atarudi na kila jicho litamuona, na wakati anakuja na mawingu na kila jicho litamuona. Maandiko yanasema kabila zote za dunia mpaka waliomchoma wataomboleza. Kabila moja peke yake itaomboleza. Nipe habari.
Maandiko yanasema kwamba yeye mwenyewe kuyashuhudia haya asema,
Ndiyo. Yeye mwenye kuyashuhudia haya asema.
naam, naja upesi.
Soma na nani?
Amina, na uje Bwana Yesu.
Hebu tulia, niwaulize swali. Unaweza sema amina na uje Bwana Yesu kama uko tayari arudi? Hawezi. Kwa hivyo kama hatuko tayari Yesu arudi, hautasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hawezi kusema amina na uje Bwana Yesu kama uko tayari Yesu arudi. Kwa hivyo mpaka tuwe tayari kwa ajili ya kurudi kwa nani? Kwa Yesu mara ya ngapi? Mara ya pili. Na Yesu ametupa dalili. Wakati Yesu katika kitabu cha Mathayo 24 na kuanzia mstari wake ni wa 3, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakimwambia, tuambie mambo yatakuwa lini na nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa nini Wa dunia. Kwa hivyo dunia hii iko na mwisho wake. Mami, dunia iko na mwisho wake. Kijana, hii dunia iko na mwisho wake. Hata ukiona ni kama iko na raha sana, iko na mwisho wake. Mzee, hii dunia iko na mwisho wake hii. Hii. Hata ukiona ni kana kwamba inapendeza sana, kuna ingine ambayo inapendeza zaidi ya hii. Hii hakuna, hii hakuna. Na jua kali hivi, hii hakuna. Kuna ingine nzuri kuliko hii. Lakini shetani anaweza kudanganya uone kana kwamba ati vile umejenga nyumba kubwa, vile unaenda na gari kubwa kubwa. Sijasema kujenga nyumba ni vibaya. Nimesema hivyo? Hapana. Sijasema kununua gari ni vibaya. Ni vibaya? Hapana, sijasema hivyo. Lakini nasema hivi, usione kana kwamba dunia inapendeza sana ukafikiria ya kwamba hii ndio njema kuliko ambayo Yesu alienda kutuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Yale ambayo Yesu alienda kutuandalia bado haijaingia ndani ya moyo wako. Ndio maana unaona kana kwamba dunia hii ni njema. Si njema na si nzuri. I wish ungechukuliwa hivi upelekwe uonyeshwe hiyo makao. Huwezi tamani kurudi hapa na jua kali hivi. Kila kitu itakuwa balance, hakutakuwa na jua kali na kuhuzunika, mambo ya kifo. Ufunuo 21 msomaji. Ufunuo 21. Kwa hivyo tunahitaji Yesu anaporudi mara ya pili tuweze kuwa tayari ili tuseme amina na uje nani? Bwana Yesu. Lakini hakuna, kama hatuko tayari hatuwezi kusema hivi.
21 Ufunuo.
21, nipe mstari wake wa 3.
Maandiko yanasema, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
Na iseme. Soma. Kumbe kuna wakati ambapo unakuja. Si Yesu alisema ili mahali ambapo atakuwa na sisi tuwe pamoja na?
Amina.
Maandiko yanasema ya kwamba maskani ya Mungu itakuwa pamoja na wanadamu.
Wanadamu.
Imagine ukiwa na Mungu. Yaani Mungu akiwa na makao pamoja nasi. Nipe habari.
Naye atafanya maskani yake pamoja nao,
Naye atafanya maskani yake pamoja na wanadamu.
nao watakuwa watu wake.
Watakuwa watu wa nani? Watu wa Mungu. Soma.
Naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Naye atafuta kila chozi
Atavuta kila chozi.
katika macho yao,
Natamani sana hiyo siku ambayo Yesu atakuwa anatuvuta machozi. Natamani sana. Sijui kama unatamani. Endelea kusoma.
wala mauti haitakuwapo tena.
Ndiyo. Imagine mauti ambayo imetuhangaisha dunia hii, kifo. Mama yako akifa unasikia vibaya. Mzee wako akifa unasikia vibaya. Mke wako akifa unasikia vibaya. Mtoto wako akifa unasikia vibaya. Lakini maandiko yanasema kifo hakitakuwapo tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Endelea kusoma.
Wala maombolezo,
Hata maombolezo haitakuwapo tena, tutaomboleza tena. Soma.
wala kilio,
Hata kilio mami, kilio hakitakuwa tena. Ndiyo, tutakuwa tumelia vya kutosha. Ndio maana Mungu atatupanguza nini? Machozi. Soma.
wala maumivu
Hata maumivu haitakuwapo tena. Soma.
haitakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Yamefanya nini? Soma.
Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya mambo yote kuwa mapya.
Ndiyo. Asante, tulia pale. Mungu atafanya mambo yote kuwa
Mapya.
kila kitu itakuwa sawa, hakutakuwa na shida tena. Hayo ndio makao ambayo Yesu alienda kutuandalia, mahali hatutakuwa na huzuni tena, kifo tena, hakutakuwa na uchungu tena, maumivu haitakuwapo tena. Haya ndio makao Yesu alienda kutuandalia, lakini tunahitajika tuwe tayari kwa ajili ya kurudi kwa Yesu, na ili anaporudi, kwa hakika, wakati tunatazamia arudi, tunaweza kusema amina na uje Bwana Yesu.
Yes.
Hatuwezi kusema hivyo kama hatuko tayari. Na ndio maana Yesu anataka kutuandaa, anataka atuandae, na ili anaporudi tuweze kuwa tayari. Lakini ili tuweze kuwa tayari, Yesu akirudi tuweze kuwa na furaha kwa sababu ya kurudi kwake. Isaya 25:9, tuweze kufurahia, tuweze kusema huyu ndiye Mungu tuliyemngoja. Umefika 25:9, soma na iseme
Niko pale. Maandiko yanasema, katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu,
nini? Ndiyo, huyu ndiye Mungu wetu.
ndiye tuliyemngoja atusaidie.
Asante.
Soma.
Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake.
Huyu ndiye Bwana. Soma. Na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Yatakuwa makundi mawili, watu wanafurahia, wengine wanaomboleza, na wale ambao wanaomboleza wanachomoka mbio. Si mchezo. 6:14 kitabu cha Ufunuo. Makundi yatakuwa mawili, kikundi kimoja kitafurahia, watasema huyu ndiye Bwana wetu, huyu ndiye Mungu wetu tuliyemngojea, watamfurahia, watafurahia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mzee, tutafurahia. Lakini kuna kikundi kingine kitafanya nini?
Kitambo.
Kitaomboleza, na si kuomboleza peke yake. 6:14 kitabu cha Ufunuo, teremka.
6:14 Ufunuo. Maandiko yanasema kwamba mbingu zikaondolewa kama ukurasa,
Wakati Yesu anarudi mara ya pili, mbingu zitaondolewa kama ukurasa.
mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake.
Soma. Katika soma.
Na wafalme wa dunia
Na wafalme wa dunia na hata wakuu na majemedari, matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana.
na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi.
Ndiyo. Soma. Ndiyo. Ndiyo. Sasa hawa badala ya kufurahia wanafanya nini? Wanajificha, wanaomboleza, tena wanajificha, wanatafuta miamba iwaangukie, milima iwaangukie, wanataka kufichwa na uso wa Mungu, maana hawataki kumwona Yesu. Hawezi kumwona, maana wamekwama katika dhambi, wamekwama katika mambo ya dunia hii ambayo imewapendeza sana kuliko kupendezwa na ufalme wa mbinguni. Unajua kuwa tajiri si vibaya, lakini hatari moja ilifanya Yesu aseme itakuwa rahisi sana ngamia kupitia wapi?
Tundu.
Katika tundu la simba, kuliko tajiri kuingia wapi? Katika ufalme wa mbinguni. Kile kilifanya Yesu aseme hivyo, ya kwanza ilikuwa ni nini? Ubinafsi. Yesu alipomwambia yule kijana, enda uuze ulizo nazo, ngawia maskini, njoo nifuate. Alifanya hivyo? Hapana, aliona ai, hizi vitu zangu nimetafuta na bidii zangu. Aliona ni bidii zake, akaona, akakosa kuona kama Mungu angempatia uhai angekuwa na utajiri, kama Mungu angempatia nguvu angekuwa na utajiri, kama Mungu angempa afya angekuwa na hiyo utajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa akaona hii nimetafuta, siwezi ngawia maskini. Kwa hiyo kitu ya kwanza ni ubinafsi, inaitwa selfishness, kujipenda sana, itafanya watu wengi wakose mbingu. Kitu ya pili ni kiburi. Kiburi. Ukisoma kitabu ambacho kinaitwa Yeremia 9 na mstari wa 23, maandiko anasema mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu yake, na aliye tajiri asijisifu kwa sababu ya nini? Ya utajiri wake. Mimi, mimi, yani hakuna Mungu mahali anaingilia. Ni nani? Si mimi ndio nilijenga hii kanisa? Si mimi ndio nilitoa hii mabati? Si mimi, mimi. Mzee, mzee, angalia mwenzako. Sikubali mwenzako alale. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Methali 6:4 msomaji.
6:4 Methali.
Sikubali mwenzako alale. Angalia mwenzako, be your brother's keeper, be your sister's keeper. Niko karibu kumaliza tu. Naongeanga hivyo tu polepole, lakini utashtukia nimemaliza. Haya msomaji.
6:4 Methali.
6:4 Methali inasema,
Usiache macho yako kupata usingizi,
umesikia mzee? Endelea. Malizia andiko msomaji.
usiache macho yako kupata usingizi, wala kope za macho yako kusinzia.
Ndiyo. Unajua nimekuwa mwalimu. Kwa hivyo nikiwa hapa nawaona. Sifikiria ati umeketi huko nyuma huko, ufikirie sikuoni na kuona. Nimekuwa mwalimu. Na ninajua vile wanafunzi nafaa kuwatazama ili hakikisha kwamba tunaelewana kile nasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maandiko yanasema hivyo. Kwa hivyo ukikubali kope zako kusinzia ama kulala, utakuwa umevunja hiyo andiko. Kwa hivyo itahitajika utafute mahali, upige magoti, uombe msamaha, mwambie Mungu nisamehe ni dhambi nilifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Sasa hebu turudi hapa. Yesu amesema atafanya nini? Atarudi, na angependa tuweze kuwa tayari kwa ajili ya kurudi kwake. Tayari kwa ajili ya kurudi kwake. Lakini Yesu amepeana dalili za kurudi kwake. Yesu akaulizwa, je, mambo yatakuwa nini? Na ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Mstari wa 4 kitabu cha Mathayo 24, Yesu akajibu akawaambia, msidanganyike, kwa maana atatokea makristo wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, na watadanganya watu wengi.
Wengi.
Kwa hivyo Yesu akasema kutakuwa na uongo mwingi. Katika kitabu hicho cha Mathayo 24 mstari wa 4 mpaka mstari wa 5, mstari wa 11, watatokea manabii wa uongo na kudanganya watu wengi.
Wengi.
Mstari wa 24, Mathayo 24:24, watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, na watatoa miujiza mikubwa na maajabu, wapate kuwadanganya kama ikiwezekana hata walio wateule.
Wateule.
Kwa hivyo ina maana ya kwamba watatumia miujiza kudanganya watu. Bwana Yesu asifiwe. Miujiza si kipimo cha Ukristo na si kipimo cha nabii wa kweli. Miujiza, hata manabii wa uongo wanafanya miujiza. Yesu akasema watadanganya watu wengi kupitia miujiza. Yesu akasema mstari wake wa 6 Mathayo 24, kutatokea vita, matetezi ya vita na njaa na tauni, matetemeko ya ardhi mahali mahali. Alipofika hiyo Mathayo 24 na alipofika mstari wake wa 12 akasema, si usome msomaji.
Mstari wa 12. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi,
Yesu akasema kwa sababu ya kuongezeka maasi.
upendo wa wengi utapoa
Nyinyi mnaona kama maovu imeongezeka?
sana.
Na unajua ni upendo wa wengi maana yake nini? Wengi unajua ni kina nani? Yesu akasema katika kitabu cha Mathayo 7:21 akasema wengi watakuja siku ile wakiniambia, Bwana, hatukufanya nini? Hatukutoa pepo kwa jina lako, na kwa jina lako tukafanya miujiza mingi, na kwa jina lako tukatoa unabii, na kwa jina lako tukafanya mambo mengi. Kwa hivyo wanaleta kazi zao. Kwa hivyo hao ni Wakristo, si ndio? Kwa hivyo hao wengi ni kina nani? Si watu wa dunia. Kwa hivyo wakati nasema upendo wa wengi utapoa, ni wale ambao wanajidai kuwa watu wa Mungu ndio upendo unaanza kurudi chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu wa Mungu wanaanza kukosa upendo hata wao wenyewe kwa wenyewe. Yesu akasema pendaneni ninyi kwa ninyi, ili ulimwengu upate kutambua ni mimi niwatuma ulimwenguni. Inawezekanaje mwende kuhubiria watu na nyinyi wenyewe hamna upendo nyinyi wenyewe kwa wenyewe? Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi wenyewe kwa wenyewe mko na uadui. Na Yesu amesema hata wacha watu wa imani moja na ndugu wa imani moja. Yesu amesema wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi na kuwatendea mema. Hiyo ni Mathayo 5:44, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hivyo kama hatupendi hata adui zetu, baba yetu ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Shetani
Baba yetu ni nani kama hatupendi adui?
mwovu
Ni shetani. Kwa hivyo hata sisi kama hatupendani sisi kwa sisi, baba yetu ni shetani, hawezi kuwa Mungu. Maana Mungu ni upendo, anaonyesha mvua waovu na we, anawaangazia jua lake waovu na we.
na wema.
Sasa na sisi hatuwezi kuwa baba yetu ni wa mbinguni kama tuko na chuki sisi kwa sisi, hatutaki kuona mwenzako ati mwenza. Yesu alisema tuwe tayari hata kusamea. Mathayo 5. Mathayo 5. Ama ni Mathayo 6. Nipe Mathayo 6. Nipe mstari wa 14. Msomaji.
6:14. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Soma. Kwa hivyo ina maana ya kwamba tusiposamea tutafanya nini? Hatutasamehewa. Sasa tutaona mbingu tusiposamehewa? Hapana. Kwa hivyo kama hatuwezi kusamehea, hata sisi hatutasamehewa. Kwa hivyo watu wa Mungu tunafaa kuwa tayari kusamehea. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikukosea unafaa kuwa tayari kumsamehea. Na hata wewe unafaa kuwa tayari kuomba msamaha kama ni Mkristo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, Yesu angependa tuandae kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, lakini kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa watu ambao wanajidai ni watu wa Mungu utafanya nini? Utapoa. Lakini kuna ishara moja ambayo kama ningekuwa na muda ningewafundisha, lakini wacha nitaje tu nikipita ili nimalize. Luka 21, mahali tulikuwa na fungu letu kuu.
Luka 21, nipe 26. Luka 21 na mstari wake ni 26. Yesu alisema mambo mengi yatafanyika. Akasema nyota zitaanguka, jua litatiwa giza na mwezi utageuka kwa damu. Sasa ukifika Luka 21 na mstari wake ni wa 6, Yesu akiendelea kuzungumzia ishara ambazo tutaona ili tujue kwamba historia ya dunia inaenda kufungwa. Vile uovu umekithiri duniani na umezidi kiasi ya kwamba hata dhambi na batizo, yaani uzinzi unaitwa mpango wa kando. Uongo ni uzinzi, si mpango wa kando. Ati sponsor, mtu ambaye unafanya uzinzi na yeye unamuita sponsor. Uongo ni mzinzi kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Hati mmekasirika na mimi? Sawa. Haya, nipe habari.
21:26 kitabu cha Luka.
Inasema, soma.
Watu wakivunjika mioyo kwa hofu
Watu wakivunjika mioyo yao kwa hofu
na kwa kutazamia mambo yatakayopata ulimwengu,
na kutazamia mambo yatakayopata ulimwengu. Soma.
kwa kuwa nguvu za mbingu zitatikisika.
Niwaulize swali. Maandiko yamesema watu wakivunjika mioyo yao kwa hofu kwa kutazamia mambo yatakayopata ulimwengu. Swali, kuna mambo ambayo sasa inapata ulimwengu inafanya wanadamu wavunjike mioyo yao kwa kuhofia. Sasa tunahofia nini? Corona. Si sasa tunahofia corona? Kabla ya corona kuingia, ili tuanze kuhofia corona, mpaka hata marais wanahofia corona, hata wafalme wa dunia, hata kila mtu anahofia, si ndio? Niwaulize swali, kabla ya corona kuna jambo lingine lilitokea dunia hii likaanza kufanya watu wahofie mpaka wanaweka askari kwa gate. Nini? Al-Shababu, Al-Qaida, Boko Haramu, si ndio? Hayo mambo inatusaidia kuelewa historia inaenda kufungwa, lakini hatuna habari. I wish ningekuwa na muda ili tuweze kuona vile Mungu alieleza mambo hayo akitumia mfano wa Mathayo 21, Luka 21 mstari wa 29. Si hapo kuna mfano umetajwa hapo? Lakini wacha tusiangalie saa hii, maana hii ni unabii mkali. Sasa hebu angalia mambo ya corona na mambo ya Alshababu ni mambo ambayo yanatusaidia kuelewa dunia hii hatukai sana hii. Kama ungeelewa mfano ambao Yesu alipeana wa Luka 21 mstari wa 29, ungeelewa kwamba dunia hii hatukai sana. Hii dunia hatukai sana. Hii. Sisi tunaona kama kana kwamba tunakaa sana, tunataka kuweka matumaini yetu dunia hii. Msomaji, soma.
21 Luka.
Endelea kusoma aliko umefika.
Maandiko yanasema kwamba
27.
27.
Soma.
Biblia inasema kwamba hapo ndipo watakapomwona mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Ndiyo. Asante. Kwa hiyo baada ya mambo hayo yatakayofanya tuhofie, ndio Yesu anaonekana mbinguni. Endelea kusoma.
Basi mambo haya yaanzapo kutokea,
Ndiyo. Mungu anasema mambo ambayo yanafanya tuhofie, mambo hayo yaanzapo kutokea,
changamkeni mkaviinue vichwa vyenu.
changamkeni. Mama Laban, ukizunguka zunguka hivyo unapitwa. Asoma.
Basi naomba kurudia.
Hey.
Inasema kwamba changamkeni
Maandiko anasema changamkeni, muinue vichwa vyenu.
mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia.
Hey. Kwa sababu ukombozi wetu umefanya nini? Umekaribia. Kwani ukombozi wetu umekaribia, unatoka wapi na ni lini? Petro wa kwanza 1:5. Petro wa kwanza 1 mstari wa 5. Msomaji kwa haraka tu, nataka kumaliza. Petro wa kwanza 1 na mstari wa 5. Kwani ukombozi wetu ama wokovu wetu ni lini? Ili tuambiwe wakati tunaona mambo yameanza kutokea, tuchangamke, tuache kupeleka macho yetu duniani, tuinue macho yetu wapi? Juu, kwa sababu ukombozi wetu umekaribia. Swali, je, ukombozi wetu ni lini? 1:5. Nipe habari.
Petero wa kwanza 1:5 maandiko yanasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu
Na iseme tunalindwa na nguvu za Mungu.
kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Ndiyo. Soma. Kwa hivyo ukombozi wetu unafunuliwa wakati gani?
Wakati wa mwisho
Wakati wa mwisho. Kwa hivyo ina maana ya kwamba mwisho umefanya nini?
umekaribia.
Kwa urahisi tu mwisho umekaribia. Mambo yetu tukiona yameanza kufanyika, tunafaa tuinue vichwa vyetu tuelekeze mbinguni, si dunia hii. Kwa sababu wenyeji wetu kwa wapi?
Mbingu.
Mbinguni, kulingana na kitabu cha Filipi 3 na mstari wa 20. Wenyeji wetu kwa mbinguni, si dunia hii. We As citizens of heaven. Na tunaweza amua kubadilisha citizenship yetu ikue hapa duniani, si ndio? Unajua mtu kutoka Marekani anaweza kuja Kenya, akifika Kenya akiwa citizen wa Marekani, amakaa hapa kwa muda, arudi wapi? Marekani, amue kubadilisha citizenship, si ndio? Akose kurudi wapi? Marekani. Nasi tuko hapa, wenyeji wetu and our citizenship, our conversation is where? In heaven. Tunaweza amua kupindua, tuamue sisi tumekataa mbingu, wenyeji wetu ni hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini tunahitajika kutazama juu. Wakati tunaona mambo yanafanyika, tunahitaji kutazama juu, tusitazame dunia hii, maana ukombozi wetu umekaribia. Na wakati ukombozi wetu umekaribia, Isaya 56:1, Mungu angependa tufanye nini? Isaya 56 na mstari wake ni wa kwanza. Mungu angependa tufanye nini ili kwamba tuweze kutoka wapi? Katika dunia hii. Yesu anaporudi tuweze kuwa tayari kumlaki. Yesu angependa tufanye nini tunapoona ukombozi wetu umekaribia?
56:1 Isaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana, amina.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Angalia mwenzako tu. Angalia huyo. Angalia huyo. Najua hata Paulo alihubiri mpaka mwingine kachomoka kwa dirisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anakupenda. Haya, soma.
56:1 Isaya.
Inasema Bwana anasema hivi, ndiyo, soma.
Bwana asema hivi, shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu u karibu kuja,
Mungu anasema wokovu wangu karibu kufanya nini? Kuja. Soma.
na haki yangu kufunuliwa.
Na haki yangu kufanya nini? Soma.
Heri afanyaye haya,
Amebarikiwa mzee, mtu ambaye anafanya mambo haya. Mambo gani?
na mwanadamu ayashikaye sana,
Mwanadamu anayeshika sana
azishikaye sabato asizivunje.
asifanye nini? Kwa hivyo jambo la kwanza, tukijua kwamba Yesu akaribu kurudi, tunafaa kushika sabato bila kuvunja. Ukikosa siku moja tu kuja kanisani siku ya sabato, umevunja sabato. Na Mungu anakuhesabu ni mwenye dhambi sana yule aliyezini. Tumekosa kuja siku ya sabato kanisani, uende matanga. Hata Yesu aliambia kijana fulani, akamwambia wacha wafu akazika wafu, we kuje nifuate. Ikikuja ni mambo na sheria za Mungu na mambo ya Mungu, Mungu ndio kwanza, au mengine yanafuata. Si tunaanza kuwei, unalinganisha mambo ya Mungu na mambo ya dunia. Unaona mambo ya dunia inafaa kuliko ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha wafanye hiyo matanga kama uliwaambia wewe huwezi kupatikana hiyo siku, wacha wafanye, utarudi baadaye kuwatembelea uonyeshe upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naweza watembelea baadaye. Sasa hebu angalia, tukijua kwamba Yesu amekaribia kurudi na wokovu wake karibu kufunuliwa, heri afanye mambo haya, amebarikiwa yule atakayeshika sabato bila kuivunja. Angalia mzee, bila kuivunja sabato, ushike bila kufanya nini?
Kuivunja.
Kuivunja. Na tutashika sabato bila kuivunja. Ukisoma Isaya 58, usiende huko, mimi nataka ukae hapo 56. Ukisoma Isaya 58 mstari wa 13, maandiko anasema kama ukingeuza Mungu wako usihalifu sabato, usifanye nasa yako siku ya utakatifu wangu. Mzee, ukiita sabato siku ya nini? Ya furaha, na siku takatifu ya nani? Ya Bwana, yenye heshima. Ukisikia mtu akikwambia ati nyinyi kazi yenu ni kuheshimu siku, ndio maandiko anasema ni ya kuheshimiwa. Ukiitukuza, mtu akikuuliza, mbona nyinyi mnatukuza tu siku? Mwambie Yesu amesema tuitukuze. Ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta kupendezayo, wala kunena maneno yake mwenyewe. Kwa hivyo siku ya Sabato si ya kuongea mambo ya biashara zako, mambo ya siasa, ati Uhuru, Ruto, sijui, yeah? Si mambo ya kuongea siasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siasa ongea siku nyingine, lakini siku ya Sabato si ya kuongea siasa, si ya kuongea siasa. Kama umekuwa ukiongea siasa siku ya Sabato, wewe ndio utubu, ambie Mungu akusamehe. Siku ya Sabato si ya kuongea siasa, si ya kuongea mambo ya mipira, ati Man U na Chelsea, Red Devils, mashetani wekundu na Blues wakicheza. Hapana, hiyo si siku ya kwenda kuangalia ball. Hiyo si siku ya kwenda kuangalia mpira. Hiyo si siku ya kuja kanisani asubuhi saa 8, yule msichana umeona kanisani anapendeza ndio unaenda kukatia. Hiyo si siku ya kufanya hivyo. Hiyo siku ni ya Bwana yenye heshima na tunafaa kuitukuza kwa kutofanya njia zetu sisi wenyewe. Mambo yetu yote tunaweka kando, ni siku ya Bwana.
Jambo lote utafanya yako kinyume cha Mungu, utakuwa umeiba masaa ya Mungu, Mungu anakuhesabia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunafaa kuishika bila kuivunja. Nipe mstari wake wa 6.
Maandiko yanasema, na wageni walioandamana na Bwana
Ndiyo, hata wageni ambao wamekubali kuandamana Bwana ili, na ninajua leo kuna wageni ambao wamekuja wamekubali kuandamana Bwana ili wamhudumu Bwana.
ili wamhudumu
Endelea kusoma.
na kulipenda jina la Bwana.
Kila mtu anayelipenda jina la Bwana, nione wangapi wanalipenda jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi wanalipenda jina la Bwana? Nione kwa ishara mkono. Kila malizia msomaji.
Kulipenda jina la Bwana kuwa watumishi wake, kila ashikaye sabato asiivunje,
Ndiyo, soma. Kwa hiyo yule ambaye analipenda jina la Bwana anashika sabato bila kuvua. Malizia.
na kulishika sana agano langu.
Na si sabato peke yake, anashika sana agano la Mungu ambalo ni amri 10. Nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya saa.
Ya sala.
Ukisoma Timotheo wa kwanza 3:15 maandiko yanatuambia nikikawia ujue jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa nini? Wa kweli. Kwa hivyo Mungu ako na nyumba yake, kanisa lake, na wanatunza sabato na wanatunza amri 10 za Mungu. Kwa hivyo Mungu anasema hata wageni atawaleta katika nyumba hiyo, katika kanisa lake. Ndio maana Yesu akasema na kondoo wengine nina nini? Ninao ambao sio zizi hili, nao imenipasa kuwaleta, na watasikia sauti yangu na watakuja. Kisha kutakuwa na kundi moja, mchungaji mmoja.
Moja.
Yesu anatafuta kundi moja dunia nzima, kundi moja dunia nzima, kundi lake, mchungaji mmoja akiwa ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hao wachungaji wengine ni kusaidia Yesu, lakini mchungaji ni nani? Yesu. Hao wengine wanasaidia nani? Yesu katika kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatafuta na ili kwamba hata wageni wajiunge na kanisa lake ambaye linatunza sabato, linashika amri 10 za Mungu. Na wakija, maandiko yanasema wajue jinsi wapasavyo kuenenda hapo. Maana Yesu anapowaleta anataka, maana wamekuja katika kanisa lake, anataka wawe safi. Maana Yesu anakuja kanisa safi. Mafungu matatu nimalize. Fungu la kwanza, nipe kitabu msomaji.
Naam.
Nipe kitabu. Wale ambao wanakuja katika kanisa la Mungu, Mungu anataka wawe safi. Maana anakujia kundi safi. Anakujia kundi safi. Nipe kitabu cha Efeso 5 mstari wa 25. Ukisoma Tito 2:13, maandiko yanasema tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu
Kitabu cha Waefeso
ili makusudi aweze kuwa na kanisa safi. Kwa hivyo Yesu alipokufa msalabani, alikufa kwa ajili yangu na wewe ili apate kujitengenezea kanisa safi. Anipe habari wa Efeso 5:25.
5:25 Waefeso.
Soma.
Maandiko yanasema kwamba enyi
Enyi waume, mami, Bwana Yesu asifiwe. Haya, soma.
waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno.
Enyi waume, ndiyo alivyo aka ili ali na kwa maji katika neno. Kwanza maji, ubatizwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo unapokuja kanisa la Mungu, hatua ya kwanza ni kubatizwa ndani ya maji mengi, ili unapotoka unaamua kuwa kiumbe kipya, unaamua kuosha uchafu wa kitambo uweze kuwa safi kwa maji katika neno.
Batizo.
Baada ya kubatizwa, auachie hapo. Ili neno ukilisoma kila siku linakuonyesha makosa yako, unamwendea Kristo, unaomba msamaha na kusamea, unasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ili neno ndio linatutakaza. Kwa hivyo tunatakaswa kwa maji katika neno. Maji batizwa, neno, kubali kutii neno. Kisoma Petro wa kwanza, usiende huko, 1 na mstari wake na 22, ukiteremka mpaka mstari wa 24, maandiko yanasema tunatakaswa kwa kutii hilo neno. Kwa hivyo wakati tunatii neno la Mungu tunataka, tukikataa kutii tunakaa kwa uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapokuja tunahitaji kubatizwa. Yesu anataka kutakasa kanisa lake liwe safi. Kwa nini analitakaza? Ni kwa sababu ni chafu, si ndio? Ni chafu.
Wewe ulikuja na uchafu wako, mimi nikakuja na wangu, kila mtu ako na uchafu wake amekuja nayo. Hata hizo tamaduni zenu hizo za Kikisii, za Kijaluo, za Kikamba umekuja nazo. Na hizo vituko zingine umekuwa ukifanya za dunia. Yesu anajua umekuja na uchafu. Anataka kufanya nini? Akusafishe. Uchafu tulio nao ambao Yesu angependa kusafisha ni uchafu gani? 7:21 kitabu cha Marko. Marko 7:21. Baadhi ya uchafu ambao anataka Yesu kuondoa baada ya kukubali kutunza amri zake na baada ya kukubali kutunza sabato ya Mungu. Mzee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Soma msomaji.
7:21 Marko.
Baada ya kukuleta kuna uchafu fulani anaona uko nayo, na huo uchafu hauanzi nje, unaanza wapi? Ndani. Kwa hivyo ndani ikiwa sawa, nje itakuwa sawa tu.
Amina.
Soma msomaji.
Kwa maana ndani ya mioyo ya watu
Maandiko anasema mzee, angalia. Mzee angalia. Ndani ya mioyo ya watu
hutoka mawazo mabaya.
ya kwanza ni mawazo mabaya. Si hata wewe ni shahidi ya kwamba mawazo yako ni mbaya, mpaka unamwazia mwenzako vibaya. Si hata unaona? Hiyo mawazo anataka kuibadilisha, anataka kuisafisha hiyo iwe safi. Mzee, angalia mami, mawazo yako si nzuri, ni sawa, si sawa, si safi. Hata yangu si safi. Lakini Yesu ametuita ili aisafishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ametuita aisafishe. Mawazo peke yake si safi, usijidanganye. Usijidanganye. Soma.
Uasherati.
Ya kwanza ni uasherati. Hebu sikiza mzee, uasherati. Uasherati ni kijana anjaoa, kijana anjaolewa na anafanya tendo la nini? La ndoa. Uasherati unaanza ndani ya nini? Ya moyo. Kama moyo ungekuwa sawa, angalia kijana, angalia. Kama wewe ni kijana niangalie. Si niangalie kama ni kijana. Siangalie kando. Uasherati, ili ufanye tendo la ndoa na hujaolewa na hujaoa, shida ni moyo. Ukiwa sawa tu, ukikubali Yesu ndani ya moyo wako, unakuwa sawa tu. Kile kinakufanya uvae vibaya ili uonekane na vijana, ili wakufuata wafanye uzinzi na uasherati na wewe, shida ni moyo. Shida si nje. Ndiyo, unajua sisi tunasema hivi. Tunasema na watu wengi hapa ndio tunaangukia. Tunasema wanadamu wanaangalia nje, lakini Mungu anaangalia wapi? Ndani ya moyo. Ni kweli. Hivyo tunasema ni ukweli. Lakini tukasahau ya kwamba Yesu alisema mwezaje kunena mema mkiwa wabaya. Mnakumbuka? Hiyo ni Mathayo 12 mstari wa 34. Mathayo 12:34 usisome. Mwezaje kunena mema mkiwa wabaya. Kwa hivyo moyo uko na shida. Na hivyo kama moyo uko na shida huwezi kunena mema ukiwa moyo wako ni mbaya. Mtawajua kwa matunda yao, Yesu akasema mtawajua kwa matunda yao, Mathayo 7:16, mtawajua kwa matunda yao. Niwaulize swali. Ukiwa umevaa vibaya kwa nje, shida iko wapi? Kwa moyo. Maana Mungu aliposema tuvae kwa adabu. Kwa adabu ni mavazi ya kufunika uchi vizuri, mavazi ya kujistiri vizuri. Hiyo ni Timotheo wa kwanza 2:9. Vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri, si kwa kushuka nywele wala kwa dhahabu na lulu. Asiuandike, utasoma baadaye. Maandiko amesema Timotheo wa kwanza 2:9, usishuke nywele wala usivae dhahabu na lulu. Lakini sasa dhahabu kupatikana ni ngumu, si ndio? Sasa ni mabati, plastiki, vitu tumechona vizuri, ndio watu wanavaa kwa masikio, kwa mikono, huku kwa shingo, wapi tena? Si kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Mungu amesema tuvae kwa adabu, tusishuke nywele. Hiyo ni Biblia, si Mutisya, hiyo ni Biblia. Si kwa kushuka nywele, si kwa kushuka nywele, si ikiwekwa mbele ya kitenzi inamaanisha usifanye hivyo, si ndio? Ikiwekwa mbele, si ikiwekwa mbele ya kitenzi inamaanisha usifanye hivyo. Tuko pamoja? Si kwa kushuka nywele, Mungu amekataa. Kiingereza wale ambao ni wasomi inasema not with braided hair. Not inamaanisha ufanye hivyo. Hapana. Na hata bila hiyo andiko peke yake, ukisoma Warumi 14:23 inasema ya kwamba kila tendo ambalo alikutokana na imani ni dhambi.
Dhambi.
Na imani huja kwa kusikia na kusikia nini? Neno nani? La Mungu. Kwa hivyo chochote ambacho unafanya na ikitokana na neno la Mungu, hiyo ni dhambi. Kwa hivyo ukishika nywele, jiulize ni andiko gani liniambia nishuke nywele ndio nishuke. Ukivaa nguo fupi, ni wapi Mungu amesema nivae nguo fupi wakati Mungu anasema nivae nguo refu?
Unavaa nguo fupi, alafu hiyo Biblia tu inakwambia vaa nguo refu, ndio unachukua unaekelea hapa. Unaketi unaekelea hapa. Hiyo Biblia ndio inakuonya, ndio inakukanya, na unachukua unaekelea wapi? Hapa. Si kwa wakati wako usome kitabu cha Kutoka 28:42. Utagundua kwamba vazi lolote ambalo halifuniki mapaja, hata ukiketi uone mapaja imebaki nje, hiyo nguo ni fupi. Hiyo si usome kwa wakati wako, mapaja ni uchi. Maandiko yanasema hii ni uchi. Sasa msomaji, malizia andiko ili sasa nimalize. Asoma.
22 pale yasema kwamba wivi,
Maandiko yanasema wivi,
uuaji,
wivi ni wizi. Yaani mtu hata mwingine anaiba hata zaka, hata sadaka ya Mungu unaiba tu. Unaiba. Endelea. Wizi, uuaji. Unajua kuua? Yohana wa kwanza 3:15 inasema kila achukie ndugu yake ni muua, na muuaji ana uzima milele ukikaa ndani yake.
ni muuaji,
Endelea kusoma.
uzinzi, tamaa mbaya,
Uzinzi, tamaa mbaya. Uzinzi, mami, wakati unaacha mume wako nenda nje, hiyo ni uzinzi. Mzee, wakati unaacha mke wako nenda nje, hiyo ni uzinzi. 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 Lakini wakati ulikuwa unamchumbia, vile ulikuwa unamwambia maneno matamu na kumuita majina rahisi rahisi, ati my sweetheart, my sweetie, my lollipop, my biscuit, ni vile ulimuita majina cheap cheap, yani sweetie, lollipop ya shilingi 5. Kama ungemuita majina kubwa kubwa kama my transformer, kisima ya mafuta, ungemheshimu. Lakini majina rahisi rahisi ndio unaona saa hii umuoni kama ni kitu na ni mke wako. Na ulikuwa na yeye ndio uliona kuliko wanawake wote. Saa hii kwa nini umuoni hivyo? Unaanza kuona wengine kando. Si ungengojea uone hao wengine wakuje uchukue hao. Uchukue mmoja katika hao. Wapendwa, tuache kudanganyana. Nipe habari.
ukorofi, hila,
Ukorofi, watu wa Mungu wakorofishani, tena wana ujanja ujanja, ila soma ufisadi, ufisadi.
ufisadi,
Toa kitu kidogo. Ufisadi umeingia mpaka kanisani. Ufisadi. Ufisadi umeingia mpaka kanisani. Mpaka kanisani unasikia ya fulani ni wa chini chini. Huyo hata akifiwa na wa mke wake, akifiwa na mke wake, akifiwa na watu wake, amshughuliki. Lakini wacha mwingine afiwe. Mara moja toeni kitasa. Tangisheni mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa corrupt. Tunakuwa corrupt. Hapa kuna upendo wa Yesu. Upendo wa Yesu ni tunafaa kupenda watu wote. Haijalishi mtu ako kiwango gani na ako vipi. Bwana Yesu asifiwe. Soma.
Kijicho,
Kinchicho, kuonea wengine vibaya. Ati fulani ndiye anakaa kizachaguliwa mzee wa kanisa kila wakati. Mzee wa kanisa kuonea watu kinjicho. Kinchicho. Kinchicho cha nini? Ndugu asiye na cheo, maandiko anasema nafurahi maana Mungu amemtukuza. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kukimbizana na vyeo. Vyeo si cheo kitakupeleka mbinguni ama ni cheo? Hapana, unaweza pata hicho cheo. In fact, walimu na viongozi ndio watahukumiwa sana kuliko watu wa kawaida. Soma msomaji.
matukano,
Matukano, hata mtoto wako hufai kumtukana. Mama mwingine alikimbiza mtoto wake msichana, akakimbiza yeye, akakimbiza yeye, akaona ameshindwa kumshika, akamwambia kwenda huko ng'ombe hii. Msichana akasimama akamwambia, mami, mimi si ng'ombe, mimi ni ndama. Soma msomaji.
Kiburi,
Kiburi. Unajua Biblia inasema ujinga umefichwa ndani ya moyo wa mtoto na fimbo ya adhabu itamfukuzia mbali. Si matusi, ni fimbo. Soma msomaji.
upumbavu,
Kwanza imesema matukano, alafu baada ya matukano kiburi, kujiinua.
kiburi,
Kujiinua. Kiburi ndio kilifanya shetani afukuzwe mbinguni. Hiyo kujiinua na kuona kana kwamba wewe ni bora kuliko wengine, kiburi. Soma.
Upumbavu.
Upumbavu. Malizia.
Haya yote
Haya yote yaliyo maovu yatoka wapi?
ndani,
Ndani, na yamtia Mungu mtu nini?
unajisi.
Unajisi. Kwa hivyo tunakuwa unajisi kwa sababu ya mambo ambayo inatoka ndani yetu. Kama moyo wako umejaa matukano, bila shaka utaongea matukano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini habari njema ni kwamba Yesu angependa kutusafisha.
Wamwendea Yesu. Korista. Yesu angependa kutusafisha mchana wa leo na angependa tuweze kuwa safi mbele zake. Koristas. Yesu angependa na ili kwamba tuweze kuwa safi katika damu ya Kristo. Damu ya Yesu ilimwagwa kwa ajili yetu, ili tunapojitoa kwake, tunapobatizwa ndani ya maji mengi, tunaanza upya pamoja na Yesu. Na baada ya kubatizwa, Yesu angependa baada ya kubatizwa tuendelee kusoma neno lake kila siku, tuone kasoro zetu, na baada ya kuziona tuziache. Bwana Yesu asifiwe. Tukiona kasoro zetu tupate kuacha kasoro zetu. Mchana wa leo ndi nani anasema, Bwana, mimi nazidi kuona kasoro zangu, nikijipima na maandiko yako matakatifu kama kioo, ninaona uchafu wangu, na baada ya kuona uchafu wangu ningependa unisafishe, ningependa unioshe. Kama ni ombi lako, kama mimi, inua mkono wako. Unasema ya kwamba mimi ninajaribu kuona kasoro zangu, ninajaribu kuona uchafu wangu. Simama tuombe. Simama tunapoimba wimbo huo. Kuna mtu ambaye ni mara ya kwanza kuja katika kanisa la Kisabato, ama ni mara ya pili, ama ni mara ya tatu, ama amekuja siku kadhaa, lakini bado hajabatizwa katika kanisa la Mungu, na ameamua kujitoa ili anapobatizwa aamue kuanza upya na Kristo, akubali kuoshwa utu wa kale na kuanza upya na Kristo. Kama kuna mtu kama huyo, piga hatua, tunaomba. Piga hatua hapa mbele, tunaomba.
170,
Anasema ya kwamba mimi nimeamua siku ya leo, hata kama hukuja kama umejiandaa kubatizwa, na umesema kulingana na lako Bwana, umesema ya kwamba wahubiri waende ulimwengu mzima wakahubiri Injili, atakayeamini na kubatizwa ataokoka, na atakayekosa kuamini atahukumiwa. Na unasema ya kwamba mimi nimekuja, nimesikia neno lako na ningependa leo nibatizwe. Njoo tuombe pamoja. Unasema hivyo, unasema nimesikia wito wako Yesu, na sasa ningependa kubatizwa siku ya kesho. Ujui kesho si yako, leo, kesho si yako. Njoo, kesho si yako mpendwa, njoo. Unasema mimi nimesikia wito wako, ningependa kubatizwa. Na kuna mwingine ambaye anasikia kwamba amerudi nyuma kabisa, amerudi nyuma, amerudi nyuma, anasikia kwa kweli ndio nilibatizwa ndani ya kanisa hili la Kisabato, na baada ya kubatizwa nimerudi nyuma na ninasikia nahitaji kubatizwa tena.
170.
Njoo. Nasikia kwamba wakati nilibatizwa sikujua ni kwa nini nilibatizwa. Bado nilibatizwa lakini sikuelewa kwa nini nilibatizwa, na ningependa nibatizwe tena, ningependa. Njoo tuombe pamoja. Unasema hivyo, unasema ningependa kubatizwa tena, ningependa nianze upya. Inakubalika kubatizwa tena kulingana na fungu gani? Matendo ya Mitume 19 na kwanza mstari wake wa kwanza, Paulo akakutana na wanafunzi kadha wa kadha, na baada ya kukutana nao akauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipobatizwa? Mlipokea Roho Mtakatifu mlipobatizwa? Wakasema hata kusikia habari ya Roho hatujasikia. Akauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema tulibatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Akawaambia Yohana alibatizwa kwa ubatizo wa toba. Akiwaambia ya kwamba muamini atakayekuja baadaye. Na baada ya kusikia maneno hayo wakabatizwa tena. Kwa hivyo hata kubatizwa tena inakubalika. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia kwamba unahitaji kubatizwa, hata kama ukuja umejiandaa, mavazi ya kubadilisha iko pale, mavazi ya kubadilisha iko, kuna gown za kubatiza. Kwa hivyo hata kama ukuja na mavazi ya kubadilisha yapo, yapo mahali pa kubadilishia mavazi papo. Njoo jitoe kwa Yesu, njoo ubatizwe, njoo. Mavazi ya kubadilisha kubatizwa yapo, si lazima uwe ulikuwa umebeba yako ya kubatiza yapo. Ubarikiwe dada yangu, njoo, sikia sauti ya Yesu ikikuita, njoo. Endelea na wimbo. Njoo kwa Yesu, toa maisha yako kwa Yesu.
Kubali kubatizwa ndani ya maji mengi. Kubali kuanza pamoja na Kristo. Kubali kuanza upya na Kristo Yesu. Ndio, huenda ulikuwa unaenda kanisa lingine na hukujua ukweli, lakini baada ya kusikia ukweli ungependa uanze pamoja na Yesu. Ungependa ubatizwe tena, hata ingawa ulibatizwa kule, lakini ulibatizwa ukiwa hujajua ukweli. Sasa umejua ukweli, unataka kubatizwa tena. Njoo, njoo, jitoe kwa Yesu. Au jitoe kwa Mutisya wala kwa mtu yeyote. Unajitoa kwa Kristo Yesu. Umeamua kutoa maisha yako upya kwa Yesu. Ungependa kubatizwa, njoo, jitoe kwa Yesu. Jitoe kwa Yesu mchana wa leo. Njoo ubatizwe, barikiwa ndugu yangu. Yesu ndiye anaitana. Sikia sauti ya Yesu. Unaweza irisha leo useme mimi sitabatizwa leo, lakini kesho hujui nini kitafanyika, maana kesho si yako. Yesu akasema kesho itajishughulikia yenyewe. Shughulika na leo, maana leo ndiyo yako, kesho si yako. Kesho ni ya Mungu. Mungu ndiye anajua kama utakuwa hai ama utakuwa hai. Unaweza amua mimi sitabatizwa leo, nitabatizwa wakati mwingine. Kumbe Yesu hakupanga hivyo. Njoo, njoo, kama umeamua kutoa maisha yako kwa Yesu, usiwe na kizuizi chochote. Kubali wito wa Yesu. Njoo, jitoa kwa Yesu. Kubali kubatizwa, kubali kuanza upya na Kristo, kubali kuanza maisha mapya ndani ya Kristo Yesu. Kesho hatujui habari ya kesho. Kesho hatujui habari yake. Kesho ni ya Mungu. Kesho ni ya Mungu. Ukiwa unasikia sauti ya Mungu wakati wa wimbo huo unaendelea, wapendwa, jitoa kwa Yesu. Jitoe ubatizo ndani ya maji mengi. Oshwa utu wa kale, anza upya na Kristo. Haijalishi umeifanya nini, haijalishi nini ulipitia katika maisha yako, bado Yesu anakuhitaji. Anataka maisha yako ili ujitoe kwake mchana wa leo, na ili kwamba kubali kubatizwa ndani ya maji mengi. Wapendwa, bado Yesu ndiye aliye na uwezo wa kutuwezesha kuyatenda mapenzi yake. Hatuwezi kutenda lolote pasipo Yesu kutuwezesha. Toa maisha yako kwa Yesu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Na hivyo tunapokubali Yesu aingie ndani ya mioyo yetu, Bwana angependa na ili kwamba tutoe maisha yetu kwake, tukubali kubatizwa ndani ya maji mengi, tuache tamaa za dunia hii, tuache mambo ya dunia hii yasiyo na maana. Huenda unakosa kujitoa maana unaogopa, je, watu watafikiria nini? Hao watu achana nao, shughulika na Mungu wa mbinguni.
Naendea msalaba
Dunia hii tunapita tu. Hao wanadamu ambao unahofia sana na unaangalia sana, hao wanadamu wako leo, kesho hawako. Hata wewe uko leo na kesho hujui kesho yako.
Msalaba.
Mche Mungu, muogope Mungu peke yake. Mwanadamu si wa kuogopa. Mwanadamu hata ambaye unaogopa leo, kesho hayuko, kesho hayuko, kesho hayuko. Angalia Yesu. Yesu ndiye anakaa milele. Yesu ndiye yule jana na leo na hata milele na hata milele. Yesu akasema, amini na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Toa maisha yako kwa Kristo, toa maisha yako kwa Kristo Yesu. Amua kubatizwa ndani ya maji mengi. Tunashukuru sana kwa wale ambao wamejitoa. Tunapoimba wimbo huo, usikie bado sauti ya Kristo inakuita. Njoo, jitoe kwake, jitoe kwa Yesu. Mimi naona kuna dada, kuna mzee, kuna kijana ambaye Mungu anajaribu kuzungumza naye, lakini sauti nyingine inatokea kando inamwambia hamna haja kujitoa leo, ngojea wakati mwingine. Lakini huo wakati mwingine haujajua habari zake. Wewe unafikiria kesho ipo kwa ajili yako, lakini kesho iko kwa ajili yako. Kesho itajishughulikia yenyewe. Ukisikia wito wa Yesu, usifanye moyo wako kuwa mgumu, toa maisha yako kwa Yesu. Bwana atubariki, neema ya Bwana izidi kutosha kila moja. Tunashukuru kwa ajili ya wale ambao wamejitoa. Natumai ya kwamba tumezidi kuandikisha majina na ili kwamba tuweze kupewa cheti baada ya kubatizwa. Asante, Mungu awabariki. Namkaribisha mchungaji, na ili kwamba baada ya kuomba tuweze kuchukua vows zetu ama viapo vyetu kwa ajili ya kwenda kubatizwa.
Bado tunapoomba, ukisikia bado wito wa Yesu unakuita na ukisikia sauti ya Yesu inakuongelesha, unaweza piga hatua bado uje, bado nafasi yako ipo. Hata kama ulikuwa umeamua sitabatizwa leo na umesikia unahitaji kubatizwa leo, njoo, maana kesho ujue habari zake. Tunaomba wapendwa, na ili kwamba Mungu atusaidie. Tunaomba. Asante Yesu peke yake ndiye anaweza kutuponya, ndiye anaweza kuponya ugonjwa wetu wa dhambi. Sisi hatuwezi kujiponya, na wale ambao ni wagonjwa ndio wanahitaji tabibu. Yule ambaye anajiweza na aliye mzima hahitaji tabibu, na kwa sababu sisi ni wote ni wagonjwa, tunahitaji tabibu ambaye ni Kristo Yesu. Ndio maana tunatoa maisha yetu kwa Kristo na tunatoa maisha yetu ili Yesu atusaidie. Najua ya kwamba kila mmoja wetu tuko na udhaifu, kuna mahali tumepungukiwa njia moja au nyingine. Huenda ni hasira imekulemea kali, huenda ni tamaa ambayo imekulemea. Mungu anajua moyo wako, anakuelewa. Huenda ni kuvaa vibaya imekulemea, huenda ni ulevi umekulemea. Mungu anajua haja za mioyo yetu. Hilo jambo ndogo tu ambalo unaona kana kwamba linakulemea, mwambie Yesu ndani ya moyo wako tunapoomba. Mwambie Yesu, Yesu ako na uwezo. Tunaomba. Baba yetu ishe mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya wapendwa hawa ambao wamejitoa kwako, wameamua ili kwamba wazaliwe upya siku ya leo, wabatizwe ndani ya maji mengi. Na Yesu nasema kwanza watubu, na kwa sababu ameamua kuja kwako, ina maana ya kwamba wametubu na wanataka ili kwamba wasafishe mwenendo wao wa kale na waweze kuanza upya nawe. Wanapobatizwa, Bwana ukaondolee dhambi zao na ukakubali kuwabatiza kwa Roho Mtakatifu na kupokea kuwapa vipawa vya Roho Mtakatifu. Sisi wanadamu tunabatiza kwa maji, lakini wewe ndio unabatiza kwa Roho Mtakatifu. Bwana, leta badiliko la mioyo yao, leta badiliko la maisha yao, wakutegemea siku zote na tangu leo na hata milele zote, waseme ya kwamba walikutana nawe siku ya leo na wakaandalika ni kwa ajili ya ufalme wako. Urudipo mara ya pili, wawe tayari kwa ajili ya kulaki mbinguni. Nasi tuliobatizwa kitambo, Bwana, kila mmoja ako na udhaifu kwa njia moja au nyingine. Bwana, turehemu, tusaidie, tuwezeshe kushinda udhaifu huo, na ili hatimaye tuseme ya kwamba tunaweza yote katika Kristo Yesu atutie nguvu. Chochote ambacho kimetulemea, Bwana tushindanie. Wote waliokupokea uliwapa uwezo wa kufanyika watoto wako. Bwana tusaidie, tuwezeshe, tutende yaliyo mapenzi ya mbingu, na ili kwamba tuandalike pamoja kwa ajili ya kurudi kwako mara ya pili. Saa haya tubariki kila moja, kutana hitaji la kila moja wetu, ndilo ombi letu katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Bwana bariki, neema ya Bwana izidi kuwatosha. Asante. Karibu mchungaji.
Naomba wengine wanapoketi au ambao tumejitoa mbele tuweze kusimama hivyo, isipokuwa mmoja tu, Rose Makena peke yake, nitamruhusu aketi. Dada yetu utaketi. Basi mbele yetu kuna wale ambao wameamua kwamba siku ya leo liwe liwalo, watazaliwa upya, watapitia katika ubatizo. Naomba ninapokuita jina uinue mkono wako juu. Naumu Gesare Siko, asante. Salim Mbuya, asante. Lilia Patrice Mackenzie Mutondu, amen. Lilian Wanjiku Nyayo, asante. Diana Jemulgol, sijui kama nimetamka vizuri. Dorcas Bosibori Mora, amina. Millicent Achoki, Ruth Mwarafu, Elizabeth Anyango na Victor Nyabuti. Asante. Tuko na wanafunzi 10 ambao wamefanya uamuzi kwamba wanaenda kubatizwa. Kwa wale ambao ni washiriki